Taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii inaonyesha kuwa afya ya rais wa Marekani Donald Trump haiko sawa, huku wengine akisema kwamba ni gaslighting tu za AI ambazo zinachochea iko kitu. Sasa mwandishi wa uchunguzi Adam Cochran ametoa hoja mzito akidai huenda Trump anapitia kiharusi kidogo au kile kinachoitwa TIA. Katika baadhi ya matukio hivi karibuni ya hadhara, Trump ameonekana ana tabasamu lisilo la kawaida, kana kwamba analazimisha macho yake kutotembea kwa mlingano, kana kwamba ana udhaifu fulani ndani yake. Inadaiwa kuwa kuna ukaguzi mkali wa picha na video za rais. Vyombo vya habari vimewekewa mipaka na umma unaonyeshwa picha zilizokaguliwa na kuchaguliwa kwa makini pekee. Cochran anadai kuwa hata programu za AI kama FaceApp zinaweza kutumika kubadilisha sura na kuficha dalili za kiafya. Hii inaibua swali, je, teknolojia sasa inatumika kudhibiti mtazamo wa umma kuhusu afya ya rais? Lakini Cochran anasisitiza kwamba huenda Rais Trump hachukui maamuzi yote yeye mwenyewe, na kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuficha ukweli kuhusu hali ya afya yake. Hadi sasa White House haijatoa majibu ya moja kwa moja kwa madai haya, lakini mjadala huu unaacha swali, je, tunachoona hadharani ndicho kweli au ni picha iliyotengenezwa ili kulinda hadhi ya rais? Hayo ni maswali ambayo yanawaacha kila mmoja na wakati wake. Nadhani siku ya juzi kulikuwa na taarifa kubwa ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba rais wa Marekani Donald Trump amepoteza uhai kwa sababu alipotea ndani ya siku 3, alionekana akiongea na waandishi wa habari, akaja kuonekana anaenda kucheza golf na watu wakaweza kutambua ya kwamba yuko salama na ni mzima. Lakini taarifa ambazo zinatoka hivi sasa ni kuonekana kwa rais huyo kudhoofika kila itwapo leo, jambo ambalo watu linawaacha mdomo wazi na kuhisi kabisa ni changamoto ambayo kuna kitu wanakificha kwenye afya ya rais huyu wa Marekani.